Mosta, nilikupenda bila hata shilingi. Nilikuvumilia sana. Tulilala chini bila hata godoro. Usafiri tulisafiri kwa miguu. Kidogo ulipata, tulikula tukalala. Wakati ulikosa, pia tulilala. Sikuwahi lalamika kuhusu maisha magumu, ila ukaingiwa na tamaa ya maisha ya kitajiri, ukanitoa kafara. Mosta, damu yangu ipo mikononi mwako na utalipia.
Niliishi na wewe zaidi ya miaka 7 bila mafanikio, hata mtoto hatukupata. Hadi marafiki zangu walinikataa. Tuachane na marafiki zangu, familia, damu yangu walinikataa sababu yako wewe. Ulikuwa nuksi kwa maisha yangu, mwanamke hauna nyota, yaani mwanamke wa bahati mbaya. Ila ile siku nilisikia naweza nikamwaga damu na niwe tajiri, ilibidi nimemwaga damu kwa sababu wewe unanisaidia nini? Zaidi ya miaka 7 tuna mtoto, zaidi ya miaka 7 hata tu kuwahi nunua glasi ya kunywa maji. Sababu wewe ni useless, ulikuwa useless kwa maisha yangu, kabidi mimi nikutoe kafara ni enjoy. Sasa ni miaka 2 zimepita na enjoy, unarudi. Wataka nini? Niache ni enjoy na sijuti kukutoa kafara. Juu sasa na enjoy, na kama ningekuwa na hamu ama na tamaa ya kuoa ningelikuwa na mke. Nyinyi wanawake hamna maana, lakini wewe kwangu una maana kwa sababu utajiri ninao ni damu yako. Niwache ni enjoy mama.
Mosta, damu yangu ipo mkononi mwako na utalipia.
Mosta, fanya jambo haraka sana, mwaga damu ya Chausiku.
Anko, unataka kufanya nini? Anko, unataka kuniua?
Chausiku, usijali, mipango yao hawawezi kufanikiwa. Mimi naondoka, narudi makaburini. Ukinihitaji utaniita kwa jina langu, nitakuja.
Anti, usiondoke.